Siku za karibuni Bwana atafungua milango kwa ajili ya mataifa.
I mean for nations,
Mataifa
that's coming.
inakuja.
I see other people that when they will see you in other nations will say, you have come to help us.
Ninaona watu kwenye mataifa mengine wakisema umekuja kutusaidia,
And the Lord is clothing you with this anointing even right now, one more time.
na Bwana anakugusa na upako huu sasa mara nyingine tena.
Touch the touch of Jesus. Receive the anointing that it takes for the nations.
Pokea upako unaopeleka kwenye mataifa mengine katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Someone with a heart attack that you know back home, you will go and touch that person for me.
Mtu ambaye ana matatizo ya moyo nyumbani,
Touch them, their left hand like this,
utawagusa mkono wa kushoto
and your other hand on their back.
na mkono wa kwenye nyuma.
When you go, you do that because this anointing will heal them.
Utafanya hivyo kwa sababu upako utawaponya.
Someone with a terminal disease, someone with a terminal disease,
Mtu ambaye yuko wakati wake wa mwisho, ugonjwa mbaya wa mwisho,
and you put again your hands off, stack them on my hand, your both hands, stack them, receive that it takes to heal this person, these people. They're like 5 people, different people.
pokea upako wa kuwaponya watu watano,
And from this time, this anointing will grow even big in your life in Jesus' name.
na upako utakuwa katika maisha yako.
Take it in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The Lord is causing you to bring hope to people. There are some people that have lost hope.
Bwana anakusababishia kitu watu ambao wamepoteza tumaini.
And the Lord is helping you to bring that hope.
Bwana anakusaidia kuwaletea hilo tumaini.
And for the next 3 years,
Kwa miaka 3 ijayo
you will find yourself pretty busy, pretty busy doing that.
utajikuta wewe uko na mambo mengi sana kwa wakati
This is simply because of this anointing today.
kwa sababu ya upako wa leo.
Receive the anointing of God in Jesus' name. Thank you, Lord Jesus.
Pokea upako wa Bwana katika jina la Yesu.
Come on, mpe Bwana inavyostahili.
Falling in love with Jesus. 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 Falling in love with Jesus was the best thing I ever, ever done. Thank you, Lord Jesus.
Tunaamini ya kuwa kipindi hiki kimeagusa maisha yako. Tungependa kusikia kutoka kwako.
Falling in